Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya pili. Jana tulikuwa tuna msingi mzuri sana tukizungumza kwa habari ya Yeriko, kilichotokea kwenye Yeriko, Elisha alipoweza kuilaani mji wa Yeriko, na baada ya miaka 500, baada ya kuchoma ule mji na kuangamiza, akatoa laana akasema yeyote atakayekuja kuujenga tena huo mji, kwanza atafiwa na mtoto wake wa kwanza, akiwa anaanza msingi na akiwa anaweka milango, atafiwa na mtoto wake mwingine. Na baada ya miaka 500 kweli mtu aliyekusimama kwa ajili ya kujenga ile Yeriko akafiwa na mtoto wa kwanza akiwa anaanza msingi, na akafiwa na mtoto wa pili akiwa anaweka milango. Bwana Yesu asifiwe. Nikakufundisha, nikakwambia kwamba pamoja na kuichoma na kuiharibu Yeriko yote, miaka 500 ilipopita Yeriko ilibadilika. Haikuwa na makaa, haikuwa haitamaniki, ilikuwa nzuri, ilikuwa greenish, mpaka waliita the city of palm tree. Lakini pamoja na uzuri uliokuwa unaonekanika kwenye majengo na uzuri uliokuwa unaonekanika kwenye ardhi, laana ilikuwa imebakia pale. Nikasema haijalishi how beautiful you are, haijalishi shule ulionayo, haijalishi character ulionayo, lakini kama kuna neno katika ulimwengu wa roho limekaa sehemu, litabakia hapo hapo na kamwe hautaweza kuvuka mpaka siku umeweza kuvunja hiyo kasi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo na jana kazi yangu ilikuwa ni kukufundisha kuelewa hii issue namna ambavyo umekaa, ili kesho tuanze kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuweza kushughulikia haya mambo. Haya mambo huwa yanaonekanika ni marahisi sana, na unaweza ukalisikia ukafikiri kama halikuhusu, lakini ni vitu ambavyo ni halisi mno mno mno. Jana nimerudi nyumbani, kwenye inbox yangu nikapokea ujumbe wa dada mmoja kutoka Greece. Akawa ananielezea kwao wako wanne, na kila mmoja akiolewa baada ya miaka 2 anachanganyikiwa. Kwa hiyo yeye ni wanne kwao, dada zake wote watatu wana matatizo ya akili na wanaolewa na wanaume wa very potential, wote nje ya nchi, lakini wanachanganyikiwa mpaka wanarudishwa nyumbani. Kaniambia, mtumishi, ninavyoongea na wewe nimesikiza ile somo, dada zangu wote watatu wamerudi, wako Machame na akili zao haziko sawa. Na mimi nimeolewa, niko Greece, nimeolewa na rubani, huu ni mwaka wangu wa kwanza na nusu. Kwa ninajiuliza baada ya miezi 6 kitanikuta kilichowakuta dada zangu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba hivi vitu sio vya kubuniwa, ni vitu ambavyo ni halisi na ni vitu ambavyo vinathibitika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jana kuna binti alinifuata akanielezea namna ambavyo kwao hiyo kasi inafanya kazi. Nikamwambia kama utakuwepo utashare na sisi kwenye kipande hichi. Anaitwa Maria Stella. Kama upo umefika, njoo njoo karibu. Alisema atashare na sisi kidogo kwa sababu anashangaa, anasema ni kama nimemwandalia somo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Atashare na sisi kwa namna hii kitu alivyoiona na namna ambavyo imefanya kazi kwao. Kwa utakuwa ni mfano wetu mzuri sana kabla tujaenda mbele tuone uhalisia wa hivi vitu ambavyo tunajifunza. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaelezea kwa haraka haraka kidogo. Yaani jana wakati mtumishi anaongea hapa mbele, nilikuwa natamani nije hapa mbele nigaregare. Yaani nilikuwa naona kabisa kama vile anaongea na mimi. Yaani ni sawa nimfuate ofisini alafu niweze kumuelezea matatizo yangu. Matatizo mengi ya mapenzi, yani sijui hata nisemeje. Sasa hivi tu hapa nilipo naona kama nimechoka, naona kama sitamani tena. Yaani kuna vitu vingi vingi vinaendelea. Wakati nakuwa mimi kitu ambacho nilikuwa nakiepuka sana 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 ni kuwa na mahusiano na Muislamu. Yaani hata Hata tu rafiki wa kawaida wa Kiislamu nilikuwa naogopa. Lakini kwetu shangazi zangu, upande wa mama, mama zangu wakubwa, wote wanajikuta wanazaa na Waislamu, ndoa inaenda, baadaye mambo hayaendelei tena. Aidha Muislamu kwao ugomvi unazidi hivyo. After all years na mimi nimejikuta niko kwenye uhusiano na mwanaume wa Kiislamu for the first time, na ni kama I can't help myself. Yaani ni kitu ambacho kinaniumiza na struggle nacho sana sana sana. Wakati naanza kufika hapa nilikuwa naombea sana mahusiano kwa sababu yalikuwa yananitesa sana na uchumi, lakini nashukuru Mungu nilikuwa napata kufunuliwa kadri ya siku ambavyo zinaenda. Kwa hiyo mimi nafikiri semina ni kwa ajili yetu wote. Namshukuru mtumishi, nashukuru kwa neema ya Mungu. Kama kuna mwingine huko naye ana suffer the same, basi this is our time. Naamini Mungu ataenda kututendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Mungu akubariki sana. Ukisikiza unaweza kurudi kaa. Anasema kwao kuanzia mashangazi huko wote ni Wakristo. Usirudi Devota. Ukianzia mashangazi huko ni Wakristo. Lakini kinachotokea wanazana Waislamu wakitaka kufunga ndoa wanashika. Na yeye toka mdogo alijiapiza. Sio tu kuwa na, kwa sababu akiwa mdogo alikuwa hajui mapenzi. Kwa alikuwa hapendi tu kuwa na marafiki wa dini ile nyingine. Lakini anasema akashangaa sasa hivi she's deeply in love, anakuambia mpaka anashindwa kujisaidia. Unaweza usimuelewe, lakini mimi ninaelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapoona mtu anasema bwana mimi kama vipi mimi lazima niolewe kwenye haya mahusiano na huyu Muislamu, usimhukumu kwanza. Lazima ujue namna ya kuweza kumsaidia, kwa sababu ukiangalia kwao kuna hiyo kasi. Bwana Yesu asifiwe. Na imepita kwa mashangazi, inazidi kushuka, inapita kama mpaka kwake. Na kama yeye hatapigana akaishinda, itaenda na kwa watoto. Kumbuka anayeongea na wewe ni mtu ambaye anamfahamu Yesu, ni mtu ambaye ameokoka, lakini bado anashindwa kujikwamua. Haya sio mapenzi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maanake lazima kuwe kuna God intervention ili aweze kuingilia kati, Mungu aweze kutengua hiyo mitego iliyokuwa. Lakini pia nataka nisikie pia kutoka kwa Sia aliyetoka kipindi cha kwanza. Kwao kuna shida pia ilikuwepo, kila anayeolewa anakufa. Atatusimulia tu kidogo what happened, alafu tutaingia kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja wa mwisho anataka kushare kitu kuhusiana na somo, nikupe nafasi kama huko umekaa huko. Amen. Basi hao watatosha.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa sija notice hii shida mpaka baada ya muda sana, na baada ya kumuomba Mungu sana kujua tatizo ni nini. Upande wa mamangu mimi kuna shida ya kwenye ndoa. Wasichana wengi, wanawake, na it's only kwenye wanawake. Wanaume hawana shida, wanaoa vizuri, wanakaa na waume na wake zao, wanakuwa na watoto, hawana shida. Lakini kwa upande wa wanawake imekuwa ni changamoto sana. Akiolewa hata kaa kwenye ndoa kwa muda mrefu, miaka 3 4, anafariki. Kama sio yeye amefariki, yule mume atafariki. Or else kama hajafariki wataachana. Utakuta wengi, mimi mabinamu zangu wengi, watoto wa wajomba zangu wengi wamezaa lakini hawana ndoa. Kwa hiyo ni kama kuna spirit ambayo inafanya kazi, kuna laana ambayo imeachiliwa inafanya kazi kwao. Mamangu mimi alifariki, aliolewa, akazaa, akanizaa mimi. Alivyojifungua mdogo wangu, she passed away. Lakini baada ya hapo nikaja kujiuliza, ukiangalia kwa mama mkubwa, yeye alifanikiwa, ameolewa, lakini mume akafariki. Kwa hiyo yupo kwenye ndoa sawa, lakini hakuna ndoa hapo tena. The same applies kwa mama mdogo, ameolewa, mume akafariki. Ikatoka hapo ikashuka sasa kwa watoto wa kike ambao ni watoto wa wajomba, mabinamu zangu. Wao hawajafa, lakini wamezaa, ila hawakai kwenye ndoa. Ana mtoto, hana ndoa. Ana mtoto, hana ndoa. Mwingine hana mtoto, hana ndoa. Waliopata neema ya kuwa na ndoa na watoto wanahesabika ni wachache sana. Kwa hiyo hii spirit, hii laana inafanya kazi na inafanya kazi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo usichukulie mzaha.
Kwa hiyo umeishughulikia eh?
Mimi nimeishughulikia. Nimeishughulikia. Namshukuru Mungu.
Amen.
Yes, namshukuru Mungu.
Amen. Amen. Unaweza kurudi keti. Bwana Yesu asifiwe. Ni mifano michache tu ambayo unaweza kurudi Devota. Mifano michache tu ambayo inaweza kukuonyesha uhalisia wa kitu ambacho tunajifunza, kwamba sio jambo ambalo ni la kufikirika, ni jambo halisi na linafanya kazi. Leo hii nitakufundisha kwenye engo nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mwambie jirani yako, kaa taratibu tuingie darasani. Fungua Biblia yako kitabu cha Mika, moja kati ya vitabu ambavyo huvisomagi. Wengine hata hawajui Mika kiko wapi. Kitabu cha Mika mlango wa 5 mstari wa 2.
Mika 5 mstari wa 2. Bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe utanitolea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusomee tena taratibu.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huyu mtumishi wa Mungu Mika anavyozungumza, ni kama anazungumza na mtu, lakini anazungumza na mji. Anasema, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa toka zamani za kale milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mika anazungumza na mji wa Bethlehem, lakini the way anavyozungumza na huo mji, ukiangalia namna ya matamshi yake utafikiri anazungumza na mtu. Kwa nini aliamua kuchukua mfumo huo wa mazungumzo, kuzungumza na mji kama anazungumza na mtu? Manake katika ulimwengu wa roho alikuwa anaumba yale maneno ambayo anayatamka. Alichokuwa anakisema alikuwa hakisemi tu kama maneno mengine, ila alikuwa anatengeneza kile anachokisema ili kiweze kutokea. Na nisikilize, nilikufundisha jana nikasema laana yoyote inaweza kutamkwa na mtu au na Mungu. Tukasoma kwa habari ya Mungu anavyoliangalia neno lake alitimilize. Lakini tukasoma pia kwenye kitabu cha Mithali kinavyozungumzia kwamba tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Kwa Mungu anaweza akalisema neno, na akilisema neno huwa analifuatilia hilo neno mpaka analitimiliza. Lakini pia kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho, aidha kwa nguvu za Mungu au kwa nguvu za giza, wanaweza wakatamka neno, na wakilitamka hilo neno, hilo neno lazima litatokea. Aidha itakuwa enforced na upande wa Mungu au itakuwa enforced na nguvu za giza. Tumeona Joshua jana alitamka. Leo tunamwangalia Mika. Mika anazungumza, anamwambia, Bethlehem, mji ambao ni mdogo sana katika Yuda, lakini wewe mji, ninazungumza na wewe, katika huu mji kuna mtu mkubwa sana atazaliwa. Toka Mika ametamka hili tamko mpaka kitabu cha Luka au kwenye hizi Injili nne, inakadiriwa ilikuwa ni miaka 925 toka Mika amesema haya maneno Ni miaka 925. Kwa hiyo miaka 925 kwenye huo mji alichokisema hakijatokea. Ninaamini sana kuna watu wengi ambao walisema Mika ni mtumishi wa uongo. Sasa nisomee kitabu cha Luka mlango wa pili. Kitabu cha Luka mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa sita.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Mpaka mstari wa sita.
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kukaa zikatimia, za kuzaa zikatimia.
Siku zake zako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikilize vizuri sana. Mika akiwa ametabiri kwa habari ya Bethlehem, na alichokuwa amekitabiri Mika ni kwamba Yesu lazima azaliwe Bethlehem. Lakini kipindi Mika anatoa hayo maneno, anazungumza na ule mji, Yusufu mwenyewe alikuwa hajazaliwa, Mariam mwenyewe alikuwa hajazaliwa, na ilikuwa hata hawajafikirika bado. Lakini alipotamka yale maneno, Mika mwenyewe akafa, lakini yale maneno yakabaki yamesimama katika ulimwengu wa roho. Yusufu akawa na mchumba wake Mariam. Malaika akawatokea, akazungumza naye, akamwambia utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tena Mariam akashangaa, akaanza, mambo haya yatawezekanaje wezekanaje? Akaelekezwa, lakini ghafla akajiona ni mjamzito. Sasa nisikilize vizuri. Mariam akiwa mjamzito, alikuwa mjamzito kwenye mji unaitwa Nazareti. Lakini Mika alipotamka atakapozaliwa huyo Yesu hakukuwa Nazareti. Alitamka neno kwenye mji wa Bethlehem. Mariam mimba ilivyozidi kukua, alipokuwa anakaribia sasa kujifungua, lile neno ambalo limetamkwa katika ulimwengu wa roho ikalibidi liingie kazini. Niliposoma nikashangaa sana. Biblia inasema ule mstari wa kwanza, Luka 2 mstari wa kwanza, siku zile amri ikatoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Sema ulimwengu. Ni kitu gani kilichomfanya Kaisari Augusto atoe oda? Kama siku ile wakati Kaisari anatoa hiyo oda, ungemfuata ukamwambia Kaisari, hivi unajua unachokisema sio wewe ila umetumika, angegoma. Angekwambia hapana, sijatumika, huyo ni mimi na akili zangu. Akatoa oda, akasema ni lazima watu wote Kokote waliko waje wahesabiwe. Kokote waliko wahesabiwe. Ona, haya maneno yalijua kwamba hayawezi yakaenda kumvaa mtu wa chini. Mtu wa chini asingekuwa na amri. Kwa haya maneno yalianza kudili na Kaisari, ili akitoa neno liwe sheria na watu wote waweze kutii. Ndio maana wakati mwingine usishangae kwenye ukoo au kwenye familia ya mwanaume ambaye anakupenda kukoa, kuna mtu ambaye ndo ana sauti akisema huyu hafai. Huyo mwanaume hata kama anakupenda vipi, hana ujanja. Maanake kasi au maneno huwa yanaangalia mtu mwenye nguvu atakayeweza kuenforce. Unajua, kama ingekuwa ni kipindi hichi, tungesema ghafla rais anatoa oda, anasema kila mtu akahesabiwe kijiji alichozaliwa, na ni amri. Wakati watu wote tunahangaika, wengine tunaenda Iringa, lakini usikute sababu ya rais kutoa oda ni kwa sababu kuna maneno ambayo yanamtaka John Sembato aende kijijini kwao Usukumani. Kwa watu wote tunahangaika hapa Dar es Salaam, tunarudi Iringa, wengine wanaenda Mwanza, wengine wanaenda Tabora, wengine wanaenda Singida, lakini kumbe kuna mtu mmoja tu, kuna maneno ambayo yanamtaka Usukumani, lakini watu wote wanahangaika. Nataka nikuonyeshe kitu ilivyo na nguvu. Manake kwenye mji kulitaharuki, watu walikuwa busy, watu wanahangaika, wanatakiwa kurudi majumbani kwao walipozaliwa ili wahesabiwe. And yet hata huko kuhesabiwa kulikuwa feki. Sema feki. Ni kwa sababu kuna maneno yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Miaka 900 iliyopita hayo maneno yalitamkwa na mtu mmoja anaitwa Mika. Akasema, ewe Bethlehemu, kuna mtu atazaliwa huko. Biblia inasema aliposikia hiyo oda. Jana nikusomee. Ukisoma mstari unaofuata unasema orodha hii. Ona mwandishi alivyo makini anavyozungumza, anasema orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa kwa hapo Kirenio alipokuwepo liwali wa Shamu. Anasema haikuwahi kutokea orodha kama hiyo. Kwa hiyo orodha ilikuwa ni kwa mara ya kwanza. Hilo wazo lilitoka wapi? Aliyeanzisha sekeseke iliyotokea miaka 900 inayokuja tayari amekufa, yuko kaburini, lakini maneno yake bado yanaishi. Anasema hiyo orodha haijawahi kutokea. Hicho kitu cha watu kujiandikisha hakikuwahi kutokea, hakikuwepo kabla. Kwa nini ilitokea? Kwa sababu Yesu kipindi hicho alikuwa anaishi Nazareti. Kwa alikuwa ameondoka kwenye ule mji ambao amezaliwa, yuko kwenye mishemishe za mjini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama hapa tukisema kila mtu arudi kwao, watakao kaa hapa Dar es Salaam ni wachache. Wengi tumekuja hapa kwa sababu ya sema mishemishe. Mishemishe za baba yako, mama yako, za chuo, unashangaa umekaa hapa pap. Na ndivyo ilivyokuwa kwao. Biblia inasema orodha hiyo ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. Ungemfuata Yusufu ukamuuliza kwa nini unaenda Bethlehemu, angekwambia naenda kuandikishwa.
Kama kipindi hicho kungekuwa kuna prophet, angemwambia Yusufu, hauendi kwa sababu ya kuandikishwa, unaenda kwa sababu ya nguvu ya maneno yaliyotamkwa katika ulimwengu wa roho. Nataka uone haya maneno yalianza kudili na kiongozi mkubwa mwenye sauti, yakamkamata yule kiongozi, akatoa oda. Na swali jingine la kushangaza kabisa, kwa nini hiyo oda inatolewa baada ya Mariamu kuwa mjamzito? Maanake ingetolewa kabla hajawa mjamzito, kungewezekana angeenda kuhesabiwa na akarudi na akasizae Bethlehem, si ndio? Kwa kumbe haya maneno yalikuwa yanaangalia nyakati na majira. Hivi unajua kuna watu ambao kama kwenu kuna maneno yametamkwa kwamba kamwe hawa hawataolewa, unaweza ukawa na mkaka mkakaa naye miaka 6, lakini siku atakayosema anataka kuja kwenu ndo siku ugomvi unaanza. As long as haji kujitambulisha, it's okay. As long as Mariam hajashika mimba, sensa haitaitwa, watu hawataita kuhesabiwa. Kama ni mahusiano ya kubebishana kwenye simu, hakuna shida. Lakini as long as huyu mtu akiwa serious, yale maneno yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho yanakuwa active kuhakikisha yanatenganisha yale mahusiano. Na unisikilize, kwa sababu hizi curse zinaweza kutengeneza circumstance, zinaweza kutengeneza mazingira ambayo katika ulimwengu wa mwili ni mazingira ya kawaida. Angalia haya maneno yalitengeneza mazingira ya kuhesabiwa, yalikuwa ni mazingira ya kawaida, lakini kinachotafutwa katika ulimwengu wa roho ni Yusufu kwenda Bethlehem. Unaweza ukashangaa mama mkwe anasimama anasema, mwanangu, unajua tunakupenda sana, lakini kabila hilo sisi huwa hatuoagi. Huyo mama mkwe Kaisari, manake ana nguvu, anakuambia hilo kabila hatuoagi. Na utashangaa ulikuwa unamwona ana msimamo kijana, lakini akisikia tu hayo maneno moyoni mwake anakuona hauna maana tena, anatafuta wa kabila lao. Mmedeti miaka 8, anakutana na dada anadeti miezi 3, 6, harusi. Unabaki kuandika, sisemi. Unaweza ukamlaumu sana huyo kijana, unaweza ukamlaumu sana mama mkwe, lakini kumbe shida sio mama mkwe, shida sio kijana. Kumbe kuna Mika yuko sehemu, na huyo Mika alishakufaga kitambo, lakini maneno yake yana exist katika ulimwengu wa roho. Leo wakati nakuja, mtumishi mmoja wa Mungu akanipigia simu, alikuwa anatusikiliza jana, akaniambia tulikuwa na mwanangu mmoja wa kiroho wako mkoani, tunasikiliza semina yako. Akawa analia wakati wote. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia kwao wako 6, mabinti wako 4, wakaka wawili. Mabinti ndo wakubwa, wakaka wote wawili ni wadogo, wawili kutoka mwishoni. Akaniambia katika mabinti 4, mabinti watatu wote wameolewa na waganga wa kienyeji. Akaniambia na kwao ni wasomi. Nikamuuliza ilikuwaje? Akaniambia wa kwanza alienda kufanya biashara Oman, aliyekuwa anamsaidia kufanya biashara Oman akapendana naye, hakujua, akaingia naye kwenye mahusiano, lakini baada ya kukaa na kuzaa mtoto mmoja akagundua kwamba yule ni wale waganga wanaotumia kompyuta, ni modern, pamoja na kwamba anafanya biashara lakini ni mganga wa kienyeji. Akasema dada yake mwingine alipata nafasi ya kusoma Zanzibar, alipata mfadhili akamsomesha Zanzibar, akakaa Zanzibar akamaliza, akakaa akapata nafasi nzuri sana serikalini Zanzibar.
Kuna mtu akaingia kwenye siasa, kuna mtu akawa anamsaidia kwenye kampeni na nini, wakaingia wakaoana, lakini akaja kugundua baadaye ni mganga wa kienyeji. Akasema huyo watatu ndo inasikitisha, kwa sababu aliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji na hakurudi, kabaki peke yake. Wadada wasomi, unajiuliza ni nini kinatokea kwenye maisha yao. Biblia inasema Yusufu akamchukua Mariamu akaenda naye, na walivyofika Bethlehem, mimi sijui nini kilitokea, maana walikaa muda mpaka Mariam akashika uchungu akazaa. Maanake kuna uwezekano kabisa situation au process nzima ya kuhesabiwa ilikuwa inachukua muda mrefu kabla hawajarudi, na ghafla akashika uchungu akazaa mtoto Bethlehem. Ukimuuliza Yusufu, kwa nini mmepata mtoto Bethlehem na sio Nazareti? Atakwambia ni kwa sababu tuliitwa kuhesabiwa. Kama ungekuwepo kipindi kile ukambishia asingelewa. Mimi na wewe tunaelewa kwa sababu tumepekenyua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni hatari sana kama kwenu kuna maneno, na unisikilize, kama maneno ya Mika yanaweza kutenganisha, yasichukue tu mtu yoyote mpaka yakaenda kudili na kiongozi mwenye amri. Manake kumbe haya maneno yanaweza yakachagua aina ya mtu anayetakiwa kuhusika na wewe. Ndio maana binti hapa akasema, akatoa shuhuda akasema, kwa wanashangaa wanaenda tu kwa Waislamu, wanaenda tu kwa Waislamu. Kwa nini? Yale maneno yametengeneza hiyo ndio barabara. Hawawezi kupita barabara nyingine wakaonana na Msabato au wakaonana na Mkatoliki au na Mkeketi. Lazima wapite barabara ambayo wataonana na Muislamu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kuna aina ya wanaume na hao wanaume hauwezi kuwakwepa. Unafunga, unaomba, unafunga, unaomba, unawasambaratisha waume wa watu. Unashangaa unapewa lift, unamchungulia kwenye kidole huoni pete, kumbe kaeka mfukoni. Unakuja kushtuka kumbe ni yeye yuko kama wengine. Unakata mahusiano, unaingia mahusiano nyingine, kumbe bado ni waume za watu, ni waume za watu, ni waume za watu, ni waume za watu. Tatizo sio wewe. Nisikilize, usio ukasema labda nakaa kwenye mazingira ya wanaume wa watu. No, hata ukakae kwenye mazingira, nenda kajiunge kwa ya vijana, utashangaa. Kwa nini? Hautakiwi kuhangaika na wale wanaume, hautakiwi kuhangaika na watu. Unatakiwa kwenda kwenye chemchem. Unatakiwa kwenda kwenye source. Kwa nini hili jambo linanitokea? Nilikuwa naongea ofisini, nilikuwa nasia ofisini wakati anajiandaa. Nikawa namuelezea, naambia kuna binti anampenda mtu mmoja ambaye ni wa dini nyingine. Alafu kuna mtumishi wa Mungu mwanangu anampenda sana. Nakwambia huyo binti akipigiwa simu na mwanangu anaona kama masikio anataka kuwaka moto, hasira mpaka kwenye kifua. Lakini akiongea na huyo mwingine ni mahaba tu. Ushawahi kuongea na mtu unafikiri umeongea dakika 10 na kuja kuangalia ni masaa mawili. Kuna watu ukiongea nao story moja inazaa nyingine, story moja inazaa nyingine. Lakini kuna watu ukiongea nao unaweza he, za kwako. Unaongea anakujibu nzuri, mambo mengine yapi? Yaani mnajitahidi kutengeneza story kusiboreke pale. Lakini akiongea na huyo jamaa wake nakwambia yani anajisikia raha. Lakini akipigiwa simu na huyu kijana ambaye ni mtumishi wa Mungu, hasira, anakasirika, anamblock huko everywhere. Akaniambia, nikamwambia basi fanya mpango, kwa sababu binti mwenyewe ameokoka, though asali hapa, lakini fanya mpango, ambaye namuita. Kwa akaja.
Tukaomba, tunaomba wapangaji wasiolipa kodi wakapanda. Nadhani anaambia huyu hatumtaki kwenye ukoo wetu, akija atabomoa kila kitu. Hatumtaki kwenye ukoo wetu. Yaani akija ataharibu kila kitu, misingi yote ataharibu. Lakini huyo mwingine akija hakuna shida, tutatekeleza tunachokifanya. Ndio maana kuna wakati mwingine unajiuliza, mdada anapendwa na mtu very potential wa maana, lakini haoni. Mpaka siku akiachwa ndo anamuona. Nakumbuka treni halina breki za ghafla, likienda limeenda. Unajaribu kuuliza ni nini ambacho kinatokea nyuma, kumbe kuna issue ya mika kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ni rahisi sana ukawafundisha wadada kwenye semina namna ya kupenda, ukawafundisha namna ya kujali, ukawafundisha, lakini kama haujadili na ulimwengu wa roho nao block, haujawasaidia. Kwa sababu atafata kila unachomwambia and yet bado hizo spirit zitamblock. Alipomchukua Mariam wakaenda kule, manake hiyo spirit ilijua lazima imforce Kaisari ndani ya hii miezi 9, maana mimba inakaa miezi 9. Ndani ya hii miezi 9 lazima tumforce Kaisari atoe hiyo order. Hatakiwi kutoa order nje ya miezi 9. Manake wanajua time. Na kama wanajua time, manake katika ulimwengu wa roho kumbe spirit zinajua majira ya kujiliwa kwako. Zinajua majira sahihi ambayo wewe ndio unatakiwa kuolewa. Zinajua. Na nisikilize, zikikamata hayo majira vizuri, hayo majira yakipita zinakuachia. Zinajua katika ulimwengu wa roho kuna season. Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, kuna majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Wanajua kwamba wakati huu ni wakati wa kujiliwa kwa huyu binti. Na wakijua wakati huo wanakisha wanakaza sana. Na hapo ndipo unaposhangaa binti anakuwa na kiburi, anajiona yeye ni tofauti na mabinti wengine wote. Hapo ndo binti ambapo anajiona yeye ni mzuri, kwamba huyu kaka hawezi kwenda kokote. Anajiona kwamba kamweka kaka wapi? Baadaye utakuja kushtuka kwamba ulimweka mkononi, mfukoni na sio mkononi. Ni kitu fulani kinajengeka, hauoni value ya huyo mtu. Alafu majira yakipita, unaanza kukumbuka, unakuwa na kalisti chako, unaweka mziki laini, unalia, sema where are you Freddy? Where are you Johnny? Where are you Alpha? Na nikwambie, majira yakipita, uhalisia unakuja. Alafu anaanza kukuonyesha namna ambavyo wewe ndio ulikuwa chanzo cha mahusiano kuvunjika. Ndio ile unaanza kupekua kwenye Facebook, uangalie hivi uko wapi. Papo unashuka unakuta picha la harusi taa. Una block. Unasema labda nimtafute huyu Faridi, unaangalia hivi naye alikuwa interested na mimi. Let me see. Unaenda ka engage. Block. Ukija kwetu tunakukaribisha, tunaweza kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Lakini unakuta chanzo sio wewe, chanzo sio mtu, lakini chanzo ni katika ulimwengu wa roho. Sio kila kasi, sio kila laana inamfanya mtu asiolewe. Pia kuna laana ambazo zinawafanya watu waolewe na watu wasio sahihi. Zinahakikisha zinatengeneza mlango wa kuingia kwenye majuto.
Na siku ukifunga ndoa zitakuacha. Maana zinajua umeamua kuishi na jiko lako kitandani. Utaungua huko kwenye hicho kitanda ndo unalo. Kwa kuna zingine zinajua kabisa kwamba huyu hatumzuii kuoa, lakini ngoja tumpe mtu asiye sahihi. Na wanaweza kukuletea mtu asiye sahihi, alafu kila mtu akakupa warning, kila mtu akakuonya, kila mtu akakwambia no, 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 usiende. Unasema kuna shetani kajiinua kwa mtumishi John. Mimi kwa mtumishi John siendi tena, naenda kwa Sunbella. Chochote ambacho utakuwa unaambiwa ili uweze kuchomolewa, kila mtu atakayekuwa anasimama kwenye ile eneo kwako atakuwa ni adui. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuangalie mfano wa pili. Kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango wa 41 mstari wa 9.
Zaburi 41:9. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi. Ukiangalia hiyo sentence utafikiri anazungumza kitu kilichoko hapo hapo, au unaweza ukafikiri anamzungumzia mwanae aliyemsaliti kwenye ufalme wake, lakini hapana. Alikuwa anatabiri kwa habari za Yesu. Anatamka maneno kwa habari ya Yesu. Anasema, msiri wangu tena niliyemtumaini, sema mtumaini, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Daudi anatoa hayo maneno kabla Yesu hajazaliwa. Kuna vitu nataka uviangalie. Kitu cha kwanza, anamtaja huyo mtu, anasema msiri wangu. Kwa huyo mtu ni lazima awe msiri, na msiri ni yule mtu wa karibu, si ndio? Lakini sio tu kuwa msiri, anataja sifa ya pili, niliyemtumaini, manake niliyemtegemea. Kitu cha tatu anasema aliyekula chakula changu, manake niliyemlisha. Kwa nini anayazungumza haya? Anataka uone ukaribu wa huyo mtu anayezungumziwa. Biblia inasema lakini ameniinulia kisigino chake. Msiri wake, aliyemtumainia, aliyempa chakula, lakini ghafla huyu msiri ameinua kisigino chake, manake ameenda kinyume na kile alichokitarajia. Sasa soma Biblia kitabu cha Yohana. Siku moja Yesu akiwa anazungumza na wanafunzi wake, amekaa wanafunzi wake wote 12. Ghafla Yesu akasema hayo maneno. Yohana mlango wa 13 mstari wa 18 na 19.
Yohana 13 mstari wa 18 na 19. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla haijatukia, ili atakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye.
Akiwa anaongea na wanafunzi wake anawaambia, Sisemi habari za nyinyi nyote, siongee kwa habari ya nyinyi nyote, lakini katikati yenu kuna mtu ambaye nazungumza naye. Na kwa nini nazungumza naye? Kwa sababu kuna neno lilishawahi kutamkwa, ndio maana nalisema sasa, alafu akalikoti lile neno ambalo Zaburi alizungumza. Akasema katikati yenu kuna kitu kitatokea, mmoja wenu ataenda kunisaliti. Lakini hanisaliti kwa sababu hanipendi, ananisaliti kwa sababu kuna neno lilitamkwa. Na unajua, niliposoma Zaburi nikashangaa sana, sikuwahi kuona. Biblia inasema msiri wangu. Kumbe Yesu siri zake zote alikuwa anampa nani? Yuda, mtu wangu wa karibu. Alikuwa na wanafunzi wote, lakini Yuda alikuwa ndo mtu msiri, alikuwa anayemwamini pamoja na makashikashi yake yote, lakini alikuwa ni msiri wake na alikuwa anamwamini. Na kama ni msiri, maanake kuna siri alishawahi kumpa akazitunza, si ndio? Kwa hiyo Yuda usimuone akiwa muhalifu kabla ya neno halijatimia. Alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anatunza siri za Yesu. Biblia haituambii ni siri gani, lakini ndo alikuwa mtu wake wa karibu. Akasema huyo mtu tunaye katikati ya nyinyi 12, huyo mtu yupo, lakini moyoni mwangu ninaumia kwa sababu kuna andiko lilishatamkwa, kuna neno lilishawahi kutamkwa na Daudi, na hilo neno ninavyojua taratibu za ulimwengu wa roho, hilo neno lazima litimie. Kwa nikiwaangalia ninawapenda, ninaona mko karibu na mimi, lakini nina hofu. Hofu yangu kubwa ni kwa sababu ya andiko lililotamkwa. Maana hili andiko lina nguvu ya kumfanya mtu afanye kile ambacho hajatarajia kufanya. Unajua, wakati anazungumza nao hakuna aliyekuwa anamuelewa. Yuda mwenyewe alikuwa hajui na alikuwa anapinga kama atamsaliti Yesu. Kwa siku Yuda akamwambia, da, hivi sio wewe Petro wewe? Labda Yakobo. Akamwambia, kwa mimi ninavyoona Yohana. Sikiliza, wakati wanabishana, wakati Yesu anazungumza kwenye kile kitu alichokuwa amekaa, kwenye kile chakula alichokuwa amekaa, yale maandiko yako katika ulimwengu wa roho yanasubiri timing. Umewahi kujiuliza hayo maandiko hayatimii ndani ya miaka mitatu, ndani ya miaka miwili na nusu, yanakuja kutimia miaka mitatu, wakati sahihi. Ndio maana usipodili na haya maneno katika ulimwengu wa roho, sasa hivi unaweza ukawa ukaona kuna calmness, unaweza ukaona kumetulia sana. Subiri utake kuolewa, ndio utajua kuna maandishi, kuna maneno yaliwahi kutamkwa. Ndio hapo utakapoona vita inapoinuka. Nilikufundisha jana kwambia baada ya ile laana Yeriko ilikuwa greenish, as if hakuna chochote, it was calmness. Hata nabii alipoingia kwenye yule mji, yule mtu akamwambia, sikiliza, usione uzuri wa haya majengo, lakini kwenye huu mji kuna watu wanakufa na kuna maji yamejaa mapozo. Kwa wakati mwingine ukiona sasa hivi vitu vinaenda sawa, usifikiri inamaanisha vitu viko sawa. Wakati mwingine kuna time limit. Ona kilichotokea. Nisomee Luka 22, mlango wa 22 haraka haraka tumalizie. Luka mlango wa 22 mstari wa 20 mpaka 23.
Kikombe hicho, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani.
Endelea mpaka 23.
Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama alivyokusudiwa, Lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo?
Yesu akapiga mkwara akasema ole wake asalitie. Akasema jamani, ni nani kati yetu hapa? Biblia inasema wakaanza kuulizana wao kwa wao. Manake hata Yuda akaanza kujiuliza. Wakati wanajiuliza, kuna andiko limetulia, linasubiri. Nyinyi ulizaneni, wakati ukifika mtapata jibu. Nisomee Luka 22 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tumalizia na ile andiko.
Luka 22 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Nisikilize. Biblia inasema wakiwa wamekaa kikao, wanafikiria namna watakavyomuua, maana wanawaogopa watu. Wakiwa kwenye hiyo hofu, shetani akaenda kumwingia Yuda. Hakumwingia kabla. Shetani aliona wako kwenye kikao, akapima muda, akasema this is the right time. Lile andiko ambalo lilisemwa na Daudi kwamba msiri wake aliyempa chakula, ndio wakati muhimu wa hili andiko kutumia. Kwa katika ulimwengu wa roho, hilo andiko likafungua mlango. Shetani akatoka alipo akaingia kwa Yuda. Biblia inasema Yuda akaenda kusema na wakuu wa makuhani na majemedari. Kwa hiyo Yuda hakufatwa, Yuda hakutafutwa. Shetani alipomuingia Yuda, Yuda akaenda kuwafata wakiwa kwenye kikao, akija na plan. Sababu ya Yuda kuwafata, sababu ya spiriti kuingia kwa Yuda ni kwa sababu kuna andiko Daudi alilisema. Wangapi wananielewa? Andiko la Daudi linaenda kutimia wakati sahihi. Akaenda akawafata. Ujiulizi, huyu ni Yuda ambaye mlango mmoja uliopita walikuwa wanaulizana na wenzake. Wanasema, hata wewe, ndio huyo huyo Yuda, alafu ndio huyo huyo hakumbuki chochote kwamba Yesu alishasema kwamba tulibishana, hakumbuki vyote vya nyuma, anaenda. Sikiliza, ukiwa under curse, inawezekana kama hujadili na hiyo curse, hautakumbuka hata hichi ninachokufundisha kama tujadili nayo. Utashangaa unajitia moyo, hata kama huyu bwana ni wa dini nyingine, Mungu atanipa upako juu yangu, nitamhubiria ataokoka. Subutu. Subutu. Kuna namna utashangaa unapata ujasiri usiokuwa wa kimungu. Kila anayekuonya unamwona kwamba huyu hajui nguvu iliyoko ndani yangu. Lakini siku ukishaingia kiapo kikawekwa, you start to be aware. Siku Yuda alipoona Yesu amekufa, alichukua zile hela zote alizolipwa, akakimbia, akaenda kuwarudishia. Wala akamwambia, hatutaki hizi hela, kaa nazo, hilo la kwako. Yuda akaziacha zile hela. Kwa nini? Ile spirit imeshamwachia. Akahangaika, akaona hapa hakuna namna, bora niondoke duniani. Akaenda akajitundika, akafa. Ukiangalia scenario nzima unaweza ukasema huyu Yuda alikuwa hana akili, lakini kulikuwa kuna neno lilishatamkwa toka kwenye kipindi cha Daudi. Unaweza ukajiona salama sana, lakini wewe hujui nyuma ya babu yako kuna nini kimesemwa, hujui. Hata mimi nilikuwa sijui. Huwezi jua. Ukiangalia tu unaona haya mashida yaliyoko kwenu.
Ukoo mzima unaolewa na maskini, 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 maskini. Yaani kwenu ni poverty, poverty, poverty. Yaani ukiangalia kuna familia zingine watu maskini, maskini, alafu ghafla Mungu analeta neema. Mtoto mmoja anaolewa na tajiri anasaidia familia. Kwenu hakuna hicho kitu. What went wrong? Na mtu asubutu kuolewa na mtu aliyefanikiwa, huyo mtu aliyefanikiwa anakufa. Kuna binti mmoja nilikuwa naongea na kaka mmoja, akaniambia, "Sasa mtumishi, nimepona kwenye tundu la sindano." Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kanisani kwetu kuna binti mzuri kuliko mabinti wote, lakini imegundulika kwamba kila anayemchumbia anakufa. Sasa mimi nilivyohamia kwenye hilo kanisa, katoka mkoani. Nilivyohamia kwenye hilo kanisa nikaona, akasema nikauza, wakaniambia single. Nikaanza ndogo ndogo, nikapata taarifa, nimekimbia. Unaweza ukafikiri labda yule binti anapenda, hapendi na anaumia, lakini hajui kwa nini kila mtu akija akimchumbia anakufa. Maanake katika ulimwengu wa roho kuna mstari kwamba huyu hatakiwi kuolewa. Na hata kama utaoa una upako ukamwoa na usife, ukiingia huko ndani utatoka. Mungu hajaleta uyasikie haya kwa ajili ya kujifurahisha. Haiwezekani. Haiwezekani. Ukiona Mungu anakupa neema ya kusikia haya mafunuo, maana umesoma hii mistari kwa muda mrefu, lakini ukiona Mungu anakuletea wewe na hajalipeleka kwa mwenzako, jua kuna sababu ya kimungu. Jua kabisa kuna namna ambavyo Mungu anataka kukuchomoa hapo ulipo. Haijalishi umepita kwa muda gani, haijalishi umehudhuria maombi mengi ya namna gani, haijalishi umekaa kwenye ibada nyingi za kiasi gani, lakini as long as huu ni special ufunuo, huo ufunuo una ufunguo. Kesho tuna kazi moja ya kudili na haya mambo. Kila neno lililotamkwa kwenye eneo, kwenye ukoo wako, kwa mababu, kwa marafiki, kila lililotamkwa. Kesho nataka tung'oe. Maanake tukianza kung'oa na kuanza kufuta hiyo mistari, tunatarajia kuna aina ya watu walikuwaga hawakufuati. Hivi umewahi kupigiwa simu? Unapigiwa simu unajiuliza wanapokelea kulia ama kushoto? Alafu unajiuliza nipokee kwa sauti ya kwanza ama ya pili? Unashika simu unakoa. Unaweka, sio video call, ni voice call, unaweka na wigi vizuri kabisa. Manake huyo mpiga simu, I'm telling you, cooperate under curse. Ngoja nikupe mfano mzuri wa mwisho, utanielewa vizuri sana. Mtu mwenye mahusiano anayefanya mahusiano akiwa kwenye kasi ni tofauti na mtu anayeingia kwenye mahusiano akiwa nje ya kasi. Though vyote ni mahusiano. Let me give you a biblical example. Adamu akiwa Eden, kazi yake ilikuwa ni kulima bustani, si ndio? Alikuwa analima na anafurahia ile kazi. Alipotenda kosa, Mungu akamtoa Eden, akamleta huku sehemu nyingine ambapo akatamka laana, alafu akasema utakula kwa jasho. Nako huku sehemu ya pili Adamu alitakiwa kulima, lakini tofauti ya kulima huku na kule Eden, huku kuna laana. Kwa kulima kwake huku kutahitaji jasho jingi, nguvu nyingi, kuchoka kwingi. Lakini hicho hicho alichokuwa anachokifanya huku ndicho alichokuwa anakifanya Eden. Lakini kulima Eden hakumtoi jasho, anakula akiwa amestarehe. Kuna watu kwenye mahusiano wanaenjoy mahusiano yao mpaka yanaingia kwenye ndoa, no problem. Na hata wakigombana kuna namna tu watasort out easily. Sasa ona mahusiano yaliyo kwenye laana, Ongea kwenye simu unaomba msamaha mpaka unapiga na magoti. Na ukiinuka tu umepiga magoti, simu imekatwa, ukipiga umeshablokiwa. Maanake nini? Jasho. Simama pole. Mimi nakwambia hii season 2 kwa wengine ni bye bye. Kuna wengine tunakaribia kuanza semina pia za ndoa. Kuna wengine tutakuja kukutana kwenye semina za ndoa. Ila wale ambao wanaona hili sio la kwangu, hili ni la fulani, tutakutana season 3. Ila wale ambao wanaona kweli Mungu ana communicate na mimi and they are very serious into it. Kwenye kila detail ambayo nafundisha wana take it serious. I'm telling you, this will be bye bye. Unajua kuna watu ambao neno sio la kwao. Yaani mtumishi alivyokuwa anaongea pale kamlenga Farida. Unajua kesi ya kwanza, ya pili. Unajua toka anaongea Yeriko anamuongelea Edith. Kaongelea hii ya Bethlehem, kamuongelea Farida. Yani sijui kesho atamuongelea nani huyu mtumishi kiboko. Kesho tuna very serious business. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tuna very serious business here. Tutadili na kila kilichotamkwa kwenye vizazi na vizazi. Kila mipaka iliyowekwa, kila mstari ambao unakuletea watu wasio sahihi. Kila namna ambayo inasimama kuhakikisha hauchomoki na hauvuki kwenye hilo eneo, tutaenda kudili nayo kesho. Kwa nataka ujiandae. Get prepared. Kama unaweza kuamka usiku, omba. Mwambie Mungu kwenye hili kesho tunapovuka tunaingia season nyingine kwenye seminar, Mungu na mimi haya yote nataka kuyaacha. Mwambie haya yote nataka kuyaacha. Usipoelewa ulimwengu wa roho unaweza ukafikiri. Kuna siku moja namwombea binti mmoja ofisini, spirit zikasema, zikaniambia yani huyu ametukera, amejitunza mpaka leo, wote kwao wameshaharibu, bado huyu. Na nikwambia mtumishi, huyu amepona. Tena sikukwambia John, amepona kwa sababu ulivyomuita Jumatatu kuja akakukosa wewe, na alivyokukosa wewe akaenda kwa mtumishi John. John akaharibu kila kitu chetu. Yaani mipango yetu tulikuwa tumeipanga. Nikamwambia mlipanga nini? Akaambia kuna lile likaka linalochukuaga mkopo pale kwao. Ndio siku hiyo John kamwombea, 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 wakachelewa we. Yule kaka akamsubiri mpaka akaondoka. Lakini kumbe siku hiyo alikuwa anaenda kuharibu maisha yake. Vitu vingine vimefungwa kwenye muda. Kuna vitu vingine Mungu anataka kuvifanya kesho kwa sababu muujiza wako ni within this month. Yes. Tunataka Mungu akuchomoe, akuchomoe. Kwa kesho itakuwa ni siku yetu nzuri ya maombi. Itakuwa siku yetu ya maombi. Tunamsihi Mungu. Tunaambia Mungu, nimeelewa hili somo vizuri sana. Naomba ukanisaidie nikachomoke kwa ushindi. Nataka nikawe shuhuda kwenye ukoo wetu. Nataka nikawe shuhuda kwenye familia yetu. Maeneo ambao ndugu zangu hawakuvuka kwa namna ambavyo mimi nitavuka, ikawe ushahidi kama mimi nina wewe Kristo. Wanaoniambia kwamba bora uzae, ombe Mungu, najua utanipa mume sahihi na wakati wa Bwana nitapata mtoto ndani ya ndoa. Mwambie Mungu kwa habari ya kesho. Mwambie Mungu namna ambavyo unatamani. Mwambie Mungu ninashukuru kwa ajili ya ufunuo wa hili neno. Kuna vitu nilikuwa sivijui, lakini sasa hivi ninaelewa. Nimepitia wakati mgumu, nimepitia kwenye maumivu mengi, nimepitia kwenye kucheleweshwa, lakini leo hii nimeelewa kwa nini nimepita kwenye hiyo njia. Na Bwana, kwa sababu hiyo umeleta neno, Na haujaleta neno kwa ajili ya kutufurahisha, ila umeleta neno kwa ajili ya kututoa. Hebu mwambie Bwana, mwambie Bwana, kesho ni siku yangu. Mwambie Mungu, kesho malaika zako watakapokuwa wakipita kwenye hili eneo, nikawe ni mmoja kati nitakaofunguliwa. Tamka, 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 fungua kinywa chako. Popote ambapo pia unatutazama, omba pamoja na sisi, omba pamoja na sisi, omba pamoja na sisi, omba pamoja na sisi katika ulimwengu wa roho. Tamka, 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 tamka. Yes, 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 yes. Kwenye yale maeneo mkono wa Bwana ukapite, kwenye yale maeneo ambayo umeteseka, kwenye yale maeneo wengine unaona kabisa kumbe ni watu sahihi wasioletwa, wanaoletwa kwenye maisha yangu, hao ndio naotaka Mungu akadili nao. Wengine kwenye ndoa huko wakiolewa kuna premature death. Hebu mwambie Bwana, nimejua chanzo na leo hii ni mwisho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Chukua sadaka yako hapo ulipo, alafu simama. Mtumishi wa Mungu ataenda kutamka baraka kwenye hilo eneo. Kisha chukua sadaka yako ya kumshukuru Mungu, simama hapo ulipo. Kesho tutaenda kuwa na sadaka moja tu maalum. Sadaka ya kesho tuifanye kuwa prophetic. Namshukuru Mungu kwa sababu unanifungua. Bwana Yesu asifiwe. Yes, unaandika unasema tu namshukuru Mungu kwa sababu unanifungua. Alafu kama unaweka kama kataito kwenye karatasi, alafu unaandika amekufungua kwenye maeneo gani. Amen. Unaandika, unaweka kwenye bahasha, mwenyewe utatafuta bahasha, alafu kesho utakuja nayo ina hiyo sadaka. Amen. Wewe andika na kushukuru Mungu kwa sababu unanifungua. Wapi? Mimi kila siku wapiga debe. Orodhesha, orodhesha hayo maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe andika, mimi sionekaniki. Kila sehemu mimi sionekaniki. Nikienda na wenzangu watatu, wawili wanaonekana, mimi sionekaniki kabisa. Kwa hiyo andika kwamba Mungu ninakushukuru, maana kesho ninajua mkono wa Mungu utakuwa mkubwa. Ukishaandika tena, ikiweza unaweza ukafanya zoezi hilo usiku. Chukua sadaka yako, weka, anza kuomba na hiyo bahasha yako, anza kuomba na hiyo sadaka yako, ili kesho tunapokuja katika ulimwengu wa roho kila kitu kimekaa vizuri.
Sema: Yesu Kristo, wewe uliye mwanzilishi wa kazi hii, wewe uliye kimbilio langu, wewe uliye msaada wangu, ninakuinulia dhabihu hii, ninaileta dhabihu hii mbele ya uso wako kwa habari ya kesho, kwa habari ya kesho, kwa habari ya kesho, nuru yako itakapozuka na kufungua wengine, nami niwe miongoni mwao. Nitegemeze mikononi mwako, uniwezeshe nisikose kesho, nisikose kesho. Pokea dhabihu hii. Yamkini nimeleta sadaka nyingi kwako, lakini sadaka hii ikapige kelele mahali nisipoweza kusikika, kwa jina la Yesu. Amen. Nyosha mkono wako juu, tutamke baraka. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu amekukimbilia madhabahuni pako. Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, ili nisiaibike milele. Hata na wao wamekukimbilia wewe, uliye nguzo imara maishani mwao, uliye tegemeo imara kwenye safari yao. Wamekukimbilia wewe ili wasiteteleke milele, ili wasiaibike milele. Walinde watokapo kwenye ibada hii, wape maneno ya kusema mbele ya uso wako. Wengine Mungu wanaamini umewapa final opportunity ya kuvuka kwao kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu ukawategemeza watokapo hapa. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, awainulie uso wake na awape amani. Tuwe na kesho yenye baraka. Amen.